Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha waraka wa Yuda sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Alafu nataka tuende moja kwa moja tena katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6. Maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa tukiachukua maandiko haya mawili alafu tujaribu kuangalia Mungu anataka kusema nini na sisi leo asubuhi. Maandiko yanaeleza kwa habari ya imani, na jana tulikuwa tukiongelea kwa habari ya imani. Tukasoma tena katika kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na ile sura ya 10 tukasoma na ule mstari wa 38 kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Tunaona kabisa ya kwamba Mungu hupendezwa na imani. Jana tuliposoma kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye mwenye kusitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini leo nataka tuangalie kwamba kumbe maandiko yanaeleza na kuhakikisha ya kwamba wasioamini wapo chini ya adhabu. Wasioamini wapo chini ya adhabu. Na ndio maana maandiko pia yanasema kwamba lolote nje ya imani ni dhambi. Yaani lolote utakalolifanya kinyume na imani, yani umelifanya jambo imani haipo, ni dhambi. Lakini pia tunaona maandiko yanaeleza katika huu waraka wa Yuda ya kwamba hebu tukumbuke kidogo basi kwamba Mungu alivyookoa wana wa Israeli katika Misri, kuwaleta katika nchi ya ahadi, aliwapiga na kuwaua wasioamini. Kumbe katika ile safari ya wana wa Israeli kulikuwa kuna vipigo vinaendelea ndani, kulikuwa kuna namna Mungu anawaua wote wasioamini. Na hii ni anaongelea kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 14 ambayo huwa unaisoma mara kwa mara ya wale wapelelezi, kwa ile mstari wa 35, Hesabu 14:35 kuanzia kule juu, kuanzia Hesabu 13 ukija Hesabu 14 mpaka 35 na kuendelea, ndio anaiongelea kwamba wale watu wale ambao Mungu aliwaokoa katika mikono ya Farao, baada ya kuwaokoa akaja akawaua wasioamini, akawamaliza wasioamini. Na maandiko yanaeleza dhahiri, kumbe usipoamini uko katika hali ya hatari sana. Usiposoma maandiko vizuri unaweza ukadhani usipoamini kwani si ishu yangu tu mwenyewe, nimeamua nisiamini, kwani namkera nani mimi nisipoamini? Sasa ninamkera jirani yangu nisipoamini, ninamkera nani sasa? Lakini leo maandiko nataka yatuweke huru. Tutaijua kweli na kweli nayo itatuweka huru, kwamba usipoamini unakosana na Mungu. Yaani usipoamini upo kwenye kesi, na ndio maana maandiko yanasema naomba tujikumbushe ya kwamba Mungu alivyookoa wana wa Israeli alirudi kuwaua wasioamini. Halafu hapa anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Aha. Halafu anasema hivi, pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kumbe Mungu hupendezwa na imani. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye Mungu yupo na huwapa thawabu wote wamwombao. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana ya kwamba kujielewa kwamba usipoamini unageuka, hiyo vita inakuwa ya kwako na Mungu tena. Yaani Mungu anaanza kuwa kinyume na wewe. Aha, kumbe Mungu yupo kinyume na wote wasioamini, wote ambao hawajamwamini yeye, wote ambao kuna mazingira. Unajua watu wengi, na jana nilisema na leo nitaongelea pia, watu wengi wanaathiriwa na mazingira. Mazingira ndio kipingamizi cha kwanza cha imani. Watu wengi huwa wanasema mimi namwamini Mungu, lakini kimsingi hawamwamini Mungu. Wengi, wengi wetu hatumwamini Mungu.
Wengi wetu tunaangalia mazingira ili tumwamini Mungu. Ndio hapo tunapokosea. Yaani unaangalia mazingira, alafu ukiona mazingira kama yanaonyesha dalili fulani hivi, unasema hakika namwamini Mungu, katika hili nitavuka. Kwa sababu ameona kuna sign fulani hivi, kuna green light moja, kuna namna fulani hivi, anaona matumaini, anasema namwamini Mungu. Anasema hivi, natoa hii hela yote iwe ni sadaka, namwamini Mungu, wakati anajua zimebakia siku 10 au siku 5 au siku 7 au siku 4 au siku ngapi apate mshahara wake, au apate mahala alipokuwa anadai hela yake. Ameshapewa cheki, ameambiwa utaenda hii cheki itakuwa matured maybe after 14 days au after 7, nani, baada ya siku 14 ama baada ya siku 7 au baada ya siku 3. Anachukua zilizobaki anazitoa zote pap, anasema nimemwamini Mungu, huyu ndio Isaka wangu, nimemtoa. Ile sio imani, ile sio imani. Kwa sababu gani? Umeangalia mazingira, mazingira yamekupa mwelekeo ya kwamba ukiitoa hii kesho zinakuja nyingine. Kwa hiyo hiyo nimeitoa kwa imani, hiyo si hujatoa kwa imani, umetoa kwa mazingira. Hamna imani hapo. Iwe tu umetoa kwa upendo. Ukisema hivyo sawa, inaeleweka kwamba nimeamua tu kutoa hii kitu kwa sababu nyingine nazipata kesho. Nimeitoa hii sadaka kwa upendo, kumpenda Mungu. Lakini usiseme umetoa kwa imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo ambayo bado hayajaja, hayajafika, huyajui mambo yatarajiwayo. Tuone mtu ukitoa kitu haujui utakipataje, lakini umekitoa, unamwamini Mungu. Hayo ndio mambo yatarajiwayo, unamwamini Mungu. Sio kwamba yale unayoyatarajia kwa maana ya kwamba mshahara unatoka wiki ijayo au mwezi ujao. Kwa okay, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Anatarajia mshahara basi niko. Haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo. Unamwamini Mungu wakati we mwenyewe mazingira yamegoma kabisa. Ibrahimu ameenda kumtoa Isaka akiwa hana uhakika wa kimwili na kimazingira kwamba atampata mwingine, lakini ana uhakika kwa Mungu ya kwamba atampata. Kwa hiyo ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo kwa kufuata neno la Kristo, sio kwa kufuata mazingira. Muamini Kristo kwamba yapo yanayotarajia, yapo. Yeye unasema mimi kesho nitapata, nina uhakika, lakini yasiwe maneno yako yasiwe na muunganiko na mazingira. Hiyo ndio imani. Lakini ukisema na uhakika kesho nitapata, wakati tayari unayo cheki mkononi, hiyo sio imani. Hatukitarajii kitu kilichopo, tunakitarajia kile kitu ambacho bado hakipo, tunakingoja kwa saburi. Ndio maandiko yanavyosema kwamba tunamwamini Mungu nje ya mazingira tunayoyapitia. Mazingira yanagoma, lakini wewe unasema Mungu anaweza. Unaliangalia neno la Bwana na Mungu unasema mimi naliangalia neno la Bwana, kwa maana Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo hata unaposimama unasema hivi, namwamini Mungu, tuone kweli unamwamini Mungu kwa maana ya kwamba huendeshwi na mazingira. Kwa nini nasisitiza hivyo? Watu wengi huwa wanasema wanamwamini Mungu kwa ulinganifu wa mazingira. Mazingira yakigeuka na imani kwa Mungu nayo imekufa. Kwa sababu gani? Imani haikuwa kwenye neno, imani ilikuwa kwenye mazingira. Mazingira yakigeuka, imani kwa Mungu inaondoka. Wakati kumbe imani huja kwa kusikia. Lazima imani iwe ndani ya neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia neno la Kristo, imani iumbike ndani yako, utembee kwenye ushindi. Yaani mahali hapa nasema hivi, unapotoa sadaka lazima utoe kwa imani. Unatoaje? Ukiwa na uhakika ya kwamba naitoa hii sadaka, Bwana anaenda kunibariki. Kwa namna gani? Kama yeye atakavyotaka. Sio kwamba ataenda kunibariki, najua yale mahindi yangu naenda kuvuna, ya lazima nitayauza tu, nitayauza tu. Hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Imani ni kumwamini Mungu ukiachana na mazingira yanayokuzunguka. Usiangalie mazingira yanayozunguka yanaonyesha matumaini kiasi gani, halafu eti ndio umwamini Mungu. Hapana, hiyo sio imani. Imani unamwamini Mungu mahali ambapo hapana matumaini kabisa. Mimi naomba nikutolee ushuhuda. Naomba nitoe ushuhuda. Nilikuwa nimeomba hapa ya kwamba natamani sana tupate tiles kwa ajili ya mlima wa maombi, na nikawa nimeanza kufanya fundraising na tukawa tumepata tiles chache tu za milioni chache, yani robo ya idadi ya tiles zote tunazozihitaji kwa ajili ya hostel yetu pale mlima wa maombi. Sasa nikawa nimetoa zile fedha, nimezituma na niliweka na ile receipt niliyotuma kule, nikatuma kule kwenye ile kampuni ambayo tunachukua tiles, halafu nikabaki kumwomba Mungu.
Nilivyobaki kumwomba Mungu, nikamwambia Mungu, ni kiu yangu ya kwamba hizi hosteli zifunguliwe mapema, kwa sababu nina kesi za watu wengi ambao unahitaji watoke huko mikoani waje, tupambane huku, tukae siku 3 4, tuhakikishe akitoka hapo ni mwepesi, hana miunganiko ya giza tena. Kwa hiyo hiyo kiu iko ndani yangu, naugua huko ndani, ni kama mtu ambaye mama mjamzito anayetaka kujifungua anahangaika. Ndio mimi ndani yangu natamani zile hosteli kesho ziwe tayari. Roho haitulii, natamani. Maumivu yangu ni kuona jinsi watu wanavyoteseka, watu wanahangaika, na unaona kabisa huyu hii kitu haitamtosha, huyu anahitaji kuja apate utulivu, nikae naye kwa muda, aamke alale, aamke alale, aamke, tuwe naye, ashibishwe neno la Kristo, aombewe kwa mwendelezo. Yani mapepo yakichomoka yasimsubirie nje, yasimsubirie ibada, anataka ashikiliwe hapo mpaka awe huru. Ni kiu yangu, kwa sababu Mungu tayari ameshanionyesha nini kitakachotokea kwenye ule mlima. Ameshanionyesha watu wanavyoingia wakiwa hawana tumaini, alafu wanaitoka wanashangilia. Maono hayo Mungu alishanipa zamani, na yasubiria yatimie kwa shauku kubwa. Sasa nikawa namwambia Mungu, zile tithes watu walivyo pledge wakatoa kidogo, alafu baada ya hapo kukawa kimya kidogo. Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu, ninakuomba wewe ukalifanikishe hili. Sijamwambia ya kwamba naomba uwainue watu walete fedha. Nilimwambia Mungu, ninakuamini wewe katika hili. Kwa namna gani? Mi sijui, ninakuamini wewe. Nikaingia kwa kuugua usiku kucha, nikawa naomba naomba. Mungu akaniambia akasema, ninalifanikisha hili, naiangalia kiu yako, ninalifanikisha hili. Basi nikaingia kwenye maombi ya shukrani, nikamshukuru Mungu. Nilivyomshukuru Mungu nikasema asante kwa maana umelifanikisha. Na kwa 100% nilikuwa sijamlenga Mungu kwamba atanifanikisha kwa namna gani. Nilimwambia yeye ni Mungu na atanifanikisha. Imani. Nina uhakika kabisa wa mambo yatarajiwayo. Ninaona ubayana wa mambo ambayo bado hayajaonekana, lakini nayaona. Ndio ubayana wenyewe. Yani unaliona gari wakati bado huna hata mia. Unaiona nyumba lakini hauna hata kazi. Unaona kitu fulani hauna, lakini unaona. Hiyo ndio bayana. Unakiona kitu wakati bado hakijatokea. Kwa hiyo nikamwamini Mungu kwa namna hiyo, nikamaliza. Sasa kesho yake asubuhi ninaandikiwa message na mtoto wangu mmoja ambaye pia yuko huko kwenye hiyo kampuni. Akaniambia, akasema hivi, tumefikiria na nimejaribu kuhusisha mabosi wangu, tumeona hizi tiles tukupe tu, tuzilete zote. Na akaniambia kwamba pia hata usafiri itakuwa juu yetu, tutazileta huko huko mlimani, tutazipeleka, alafu wewe utaendelea kutupa hizo hela kidogo kidogo. Kumbuka, sikuwahi kuongea nao ya kwamba nina uhitaji wanikopeshe. Sijawahi enda kuomba mkopo kwa namna yoyote, wala sikuomba kwamba nazihitaji zitangulie alafu niwe nalipa nyuma. Mimi niliongea na Mungu kwamba ninahitaji hii kitu iende haraka. Yeye Mungu akaenda kusema nao. Halafu nikamwambia yule mtu aliyeniambia, nikamwambia Mungu akubariki sana, nashukuru sana. Kwa unadhani tufanyaje? Akaniambia sasa sikiliza, ongeza kiasi fulani cha fedha, ongeza katika hiyo, ongeza ifike tu milioni 5 tu, ongeza. Halafu baada ya hapo hiyo hela nyingine yote utalipa kidogo kidogo. Ukifikisha milioni 5 tu tutakupelekea hiyo nani. Nikamwambia Mungu akubariki sana, Mungu ataachilia hiyo hela, nitaileta. Sasa kabla hata sijaipeleka kipindi nikamrudia Mungu, nikamwambia Mungu, angalia, ninahitaji hii hela niipate ili nipeleke hizo tiles ziende. We Mungu unajua shauku yangu. Mungu akasema na mimi akaniambia bado liko mikononi mwangu, bado liko mikononi mwangu. Alafu akaendelea kusema na mimi mambo mengi sana kwamba hii ni project yangu mimi, nitawainua watu wangu, nitawabariki watu wangu, nitawafanya watoke chini waende juu, wengine wataheshimika waliodharauliwa. Akaongea mambo mengi sana Mungu na mimi. Sasa nikaambia Mungu sawa, nikajua sasa kwa akili zangu za kawaida nikawa najua kwamba kuna mahali Mungu atamuinua mtu atakaye kuja kutopa baraka tupate fedha ile ambayo wale wanaitaka ili zile tiles ziende mlimani zikaendelee na kazi. Kwa hiyo nikawa natarajia kwamba kuna mahali fedha itakuja, lakini kumbe Mungu ana njia zake na njia za Mungu hazichunguziki.
Yule mtu kesho yake tena akaniambia, yule mtu akaniambia akasema, lakini tumewaza, tumeona, na nimeongea na mabosi wangu hapa, tumeona tukupelekee hivyo hivyo, huna haja ya kutopa mpaka ifike. Tunaomba, tunataka tukupelekee. Tukupelekee saa ngapi? Tukupelekee saa ngapi? Kumbuka hawa watu, huyu mtu anavyo respond ni kama vile tulikuwa ananisikia ninachokiomba. Kumbe Mungu anamsikilizisha katika utu wake wa ndani, uhitaji unaotakiwa. Kwa hiyo nikambaki tu nimedua tu. Ilikuwa ni Jumapili hapo, nimebaki nimedua tu. Nikaambia okay, basi mpeleke hata leo. Nikaambia mpeleke hata leo. Akaambia basi haina shida. Leo gari liko go down, limeshapakia mzigo wa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa sababu tunataka tukuletee bure, tunaomba tuzilete kesho. Na kesho yake asubuhi na mapema akaniambia gari linapakia mzigo unaelekea mlima wa maombi. Na mpaka hivi ninavyoongea na wewe, tiles zilishaenda na zimeshajengwa kwa 75%, bado 25% ama 70% hivi, ama zimebakia asilimia chache, imevuka nusu ya ujenzi wa zile tiles. Nimemshangaa Mungu kwa vile ambavyo Mungu amefanya mambo yawe hivyo. Na nikamshangaa sana Mungu. Kwa sababu gani? Njia za Mungu hazichunguziki. Sikiliza nikwambie, kwa ushuhuda huu naomba nikwambie kitu kimoja. Utajenga nyumba yako ukimwamini Bwana. Usiangalie mshahara wako wala fedha unazipata vipi. Mwamini Bwana, usimpimie Mungu kwamba atapita pale, atapita vile, ataenda vile, atamtumia yule, atafanya. Usimpimie Mungu, usimwangalie Mungu kwa jinsi atakavyofanya. Mwachie yeye afanye. Yeye atanyosha mapito, atafanya njia. Amesema katika njia zenu, katika haja, mkiri yeye atanyosha mapito. Unataka nini? Mimi nataka nikuulize, unataka nini? Unataka nyumba, unataka gari, unataka fedha, unataka mke, unataka mume, unataka nini? Unataka nini? Je, akili yako haiangalii mazingira? Siku utakayoacha ambayo namuomba Mungu iwe ni leo, uache kuangalia mazingira, umwangalie Bwana, naye Bwana atafungua milango. Kuna watu wengi wamepishana miujiza yao mikubwa. Mungu anasema chukua hii sadaka hiyo, chukua hela hiyo yote, peleka kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, peleka. Unaona msukumo ndani, unaanza kupingana nao. Kumbe Mungu anataka alete utajiri kwako. Mungu anataka alete uponyaji kwako. Mungu anataka alete mambo makubwa ambayo hujawahi kuyapokea, kwa sababu kanuni ya kupokea ni kutoa. Ukiona Bwana anakusukuma utoe, ujue kuna kitu unataka upokee katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu anataka upokee, kwa atakupush utoe. Sasa watu wengi wakishapushiwa hivyo wanaanza kushindana na muda, wanaambia nitatoa kesho. Ukisema nitatoa kesho, inamaanisha umesema nitapokea kesho kutwa. Ukisema nitatoa mwezi ujao, inamaanisha unasema nitapokea mwezi unaofuatia. Kwa hiyo chochote unachoambiwa leo, fanya leo. Ukiambiwa sasa hivi, fanya sasa hivi, kwa sababu ukiambiwa toa, mbingu zinakuwa zimeshaandaa kitu ambacho wewe unatakiwa ukipokee. Kwa hiyo unapokuwa na moyo mgumu, adui anapoweka moyo mgumu, anaweka uzito wa kutokutoa kile kitu kwa wakati ambao umeamriwa, tayari unajipishanisha na ule muujiza wako na lile jambo ambalo Mungu angetaka ulipokee. Kuna siku moja nitafundisha tena, nilifundisha siku moja hukumu ya wakati ulioamriwa, kwamba kuna watu huwa wanahukumiwa sio kwa sababu hawajafanya, sio kwa sababu hawajatii. Wamefanya, wametii, lakini sio kwa wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa ni saa ngapi? Umeambiwa toa sasa hivi. Wewe unasikia kabisa msukumo kwamba hii hela nilionayo kwenye simu, wacha niitume, iwe ni sadaka yangu leo. Halafu najikuta ndani unaambia nitaituma baadaye, nitaituma baadaye, nitaituma kesho, nitaituma. Alafu najikuta umeambiwa utume sasa hivi na ipo, halafu wewe unaenda kutuma jioni. Ni ukweli umetii, lakini unaweza ukakosana na Mungu kwa wakati ulioamriwa. Hukuenda kwa wakati ulioamriwa, kwa sababu hujui Mungu alivyokuwa akisema vile, alitaka uzibe gap gani katika ufalme wa Mungu, kwamba kulikuwa kuna uhitaji katika ufalme wa Mungu, kuna kazi inatakiwa ifanyike. Mungu akakuchagua akaambia, chukua hicho nilichokupa kilete, alafu nikilete kingine kwako. Alafu wewe unasema baadaye, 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 baadaye. Baadaye unakuja unatoa kile kitu, kinakuwa tayari Mungu alishamuinua mtu mwingine amekifanya, wewe ya kwako inaenda kufanya tu vitu vingine, lakini umeondoka kwenye upako wa fast track, kwamba umeondoka kwenye anointing, kwenye mafuta ya kutumika kwa haraka, ya kwamba Mungu awe anakutumia kwa emergency. Na ndio maana nikushauri kitu kimoja. Ukiona nimeita dharura kwenye grupu, Katika ibada zetu za Anza Siku na Bwana, nikaambia nina dharura ya shilingi fulani, kimbia. Kama unayo, Mungu amekuambia ufanye, fanya haraka. Kwa sababu gani? Utatembea kwenye anointing ya upako wa ongezeko endapo kama utakuwa ni mtu wa kusolve emergency za ufalme wa Mungu. Una solve dharura za ufalme wa Mungu. Na ndio maana Roho wa Bwana huwa ananiambia ya kwamba hiki andika kama dharura, kuna watu wangu watu wa kadhaa nitawainua. Ama hiki andika kama dharura, kuna mtu wangu mmoja tu nitamuinua, atalisolve hilo. Hiyo kitu ukiona nimeandika dharura, halafu ndani yako una msukumo wa ndani wa kufanya jambo fulani, kimbia lifanye. Ndio muujiza wako kwamba Mungu akutumie, ndio muujiza wako kwamba Bwana apitishe utajiri huo kwako. Kwa unapotoa unatengeneza gap la kupokea. Na maana ndio kauli nasema umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kwa unavyotoa ule mkono wako unabarikiwa. Kwa unaposikia kuna emergency yoyote, kimbia. Unaposikia kuna msukumo wa ndani kama hivyo, unakuta una msukumo tu wa ndani wa kutoa. Unaona ndani unaongeleshwa kwamba hebu tuma hicho, tuma hicho ulicho nacho, tuma kwenye ufalme, tuma. Ukishatii tayari unafungua milango mikubwa kuliko ile uliyotuma. Unafungua milango ambayo wewe mwenyewe hujawahi kuiona hapo awali. Mungu akubariki sana. Ninajua kabisa ya kwamba Roho wa Bwana amesema na wewe, amesema na maisha yako, amesema na imani yako imeongezeka. Unaendelea kumwamini Mungu na kumtazama yeye. Naomba nitamke neno la baraka kwa dakika moja unapoenda kuianza siku yako. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neno ambalo umetujenga nalo kwa imani. Asante kwa jinsi ambavyo umesema na watoto wako. Ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Ninaomba baraka za kumiminika zikawe juu ya watoto wako wanapoenda makazini, wanapoenda mashuleni, kwa wale wanafunzi wanaoenda kwenye biashara zao na wale waliobaki nyumbani pia. Natamka baraka za kuinuliwa kwao siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa waliopo mahospitalini, Baba, natamka uzima kwao. Ninawainua katika ulimwengu wa roho kwenye vile vitanda walivyolazwa. Ninaomba kwa ajili ya mtu yote mwenye appointment na daktari, ninafuta huo ugonjwa unaomsababisha awe na appointment na madaktari kwa jina la Yesu. Ninatamka afya kwa kila mmoja mmoja na uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.